Huyo mpaka Maka na wapenzi huyo. Karibu Sheikh Kipozeo bwana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, hii hasa ndiyo maana ya hafla. Hafla maana yake haswa ni kupata faida. Wazungumzaji wawili waliozungumza wote wametupatia faida, si jambo dogo. Na huyu shekhe anayetukaribisha kanikumbusha mbali kweli, manake kwanza huyo almarhumu Sheikh Muhammad Ayubu yuko akhera, na bwana Shaweji Makarani yuko akhera tayari. Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema inshallah. Nilikwenda Tanga, kuna wakati nilikwenda Tanga, lakini wakati huo nishajua jua kidogo. Basi nikapokelewa na mtu mmoja anaitwa Salim Abdurrahim Barahian, barabara ya 19. Kanipokea yule bwana, alikuwa rafiki yangu siku za nyuma. Basi lakini wakati huo shekhe yuko hai, Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi alayhi. Basi kila nikikaa sina raha, nikamwambia shekhe, yani huyo Salim Barahian, nikamwambia shekhe wangu, wallahi mimi nataka nikamzuru Sheikh Muhammad bin Ayub, kwa sababu nitoka napata akili, napata habari zake bwana mkubwa yule. Tena nilikuwa nawasikia watu wakubwa, Sheikh Muhammad Abdurrahman na Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili. Nilikuwa nawasikia almarhum Sheikh Muhammad Abdurrahman, huyu bwana alikuwa waliyullah. Waislamu takbir. Waliyullah huyu mtu alikuwa. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Kilwa hiyo pande huko, Sheikh Muhammad Abdurrahman na Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili, nilikuwa nawasikia wanamtaja vizuri Sheikh Muhammad Ayub. Basi nikawa natamani hata awe rafiki yangu huyo mzee. Ndio nikawa namlazimisha baba yangu kwamba kwa nini unipeleki kwa huyu mtu? Huyu mtu muhimu sana huyu. Sasa nimefika katika jiji la Tanga, nikatamani nione sura yake yule mzee. Unajua alinijibu nini Salim Barahian? Aliniambia, sikiliza, wewe usiende kule, maana lile ni khurafi kubwa kubwa la makhurafi. Tena akiliweka kono lake mezani, watu waje walinyanyua pole pole, walibuswa, alafu walirejesha pale pale. Wakati ule niko fiti shekhe, si unajua mambo ya mashwati yale. Niko fiti kweli kweli nilikuwa. Nikamtazama, ni mkite ngumi ya chembe, akasema naweza kuua alafu ikakufika babu le. Basi nikamwambia sawa, hakuna shida, basi mimi acha nikamuone tu yule mzee, kwa sababu unajua yule kasomesha watu wengi, alafu mimi nina mahaba naye toka zamani. Sasa hayo mambo yako wewe unayoyaleta mimi siyaelewi.
Nikateremka ngazi ile ile kijeshi shekhe. Alinipa watu wawili kunisindikiza, wakaja na gari wakanipakiza mpaka pale kwa Shekhe Tamtama. Tukaenda tukamkuta akakaa mwenyewe kwenye kiti chake. Nikaenda nikamwamkia, nikajitambulisha. Akanambia, we kijana, habari zako ninazo, maana toka ulipokuja waongea msikiti wa Ijumaa, mi habari zako ninazo na kusikia wewe habari zako ninazo, maana hapa kwangu pankuwa kama vile Sidratul Muntaha, habari za huko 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 zote zaja hapa. Yeah. Basi mwisho wa yote nikamwambia shekhe, niombee Mungu. Angalia wale jamaa wale wanaojiita Answari walivyokuwa balaa. Yaani shekhe ananiombea dua mimi, sio mimi peke yangu, sote tulokwenda pale, au sio? Mimi nimenyanyua mikono, wao hawakunyanyua shekhe. Wakazidi kunichefua. Toka siku hiyo nikawa sio rafiki yangu tena Barahiani, na wale aliowatuma nikawachukia. Ndugu zangu, wewe umekuja juzi tu, umekuja kuwakuta watu wakubwa wamefanya mambo makubwa katika hii dunia. Wewe umekuja juzi tu, wewe utakuwa na ilmu kuliko watu wakubwa bwana. Ndugu zangu, Nabii Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alimwomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe Adam. Ukiangalia katika tafsiri, katika ile Qasasul Anbiya ya Imam Ibn Kathir, Nabii Musa alimwomba Mwenyezi Mungu, unaweza kunionyesha Adam live? Sio kwa ndoto, kwa kumuona hasa huyu ndo Adam. Wewe si umesema kila kitu unaweza? Yani Allahu ala kulli shay'in shay'in qadir. Sasa nataka uniletee Adam nimuone live. Akamwambia Musa, hilo mbona jambo dogo, nitakuletea. Akafurahi Nabii Musa, akaswali rakaa zake mbili pale, akakaa pale pale kwenye mswala wake, anakuta kiti shekhe kinatoka mbinguni, kiti kikubwa kinang'aa. Akalikuta jitu limekaa shekhe, dhiraa 60, jitu linapendeza shekhe, linakuja. Nabii Musa akanyanyuka, alikaa chini akanyanyuka mpaka kile kiti kimekaa karibu, kimegusa ardhi kabisa. Basi kawaida ya adabu, mtoto ndo anamwamkia mkubwa, au sio? Basi mzee Musa akatoa salamu, kamsalimia mzee Adam, akajitambulisha, mimi ndo Musa bin Amrani, mimi ndo hivi, mimi ndo hivi, mimi ndo hivi. Sawa. Nabii Adam anatabasamu tu, akamwambia sawa Musa, nimefurahi kukuona, habari zako ninazo siku nyingi, kwa sababu wewe si unaona umo kwenye Taurati kwamba wa'allama Adama al-asmaa kullaha, kwamba Mungu anasema alinifundisha majina ya vitu vyote, ndo mimi Adam, mpaka jina lako nalijua. Na mimi ndo Adam, mimi ndo Abul Bashar, mimi ndo mtu wa kwanza yani kupewa ilmu kama ulivyoona katika Taurati, na mimi ndo mtu wa kwanza yani Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika wote waniamkie mimi. Sijida ya pale ni tahiyya, ni maamkizi ndugu zangu, sio kama vile anavyosujudiwa Mungu, hasha wakalla. Sijida ya pale ni tahiyya, ni maamkizi, kumwamkia mtu alokuzidi, ihtiram. Kwa hiyo malaika walipewa amri na Mwenyezi Mungu wamsujudie Adam kwa maana ya maamkizi. Basi mimi malaika wote wameniamkia.
Mimi ndo wa kwanza kuingizwa peponi kama ulivyoona katika Taurati, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Ndo mimi hapa. Hapo kidogo Nabii Musa akakerekwa. Akakerekwa kidogo, ikabidi amuulize mzee Adam, anta alladhi akhrajana Allahu min aljannati bi khati'atika, yani we mzee, we kumbe ndo yule ambaye Mungu ametutoa peponi kwa kosa lako, sio? Ilikuwa tuzaliwe peponi sisi. Unaona sasa we mzee, balaa lako. Mzee Adam alayhi salatu wassalam akamwangalia akatabasamu tu, alafu akamwambia, ya Musa, kaifa talumuni bi amrin qad katabahu Allahu qabla an ukhlaqa bi 40 sana. We Musa, unanilaumu vipi juu ya jambo ambalo Mungu aliliandika kabla mimi sijaumbwa miaka 40? Kaliandika kwamba lazima litatokea, unanilaumu? Nabii Musa kanyamaza kimya. Hapa akapata sapoti Nabii Musa hata kwa Mtume Muhammad. Karudia mara tatu, anasema fahajja Adamu Musa, fahajja Adamu Musa, fahajja Adamu Musa. Yani maana yake hoja ya Adam ni yenye nguvu kuliko hoja ya Nabii Musa. Ile ilikuwa ni qadari, Sheikh. Kwa hiyo alotangulia katangulia tu. Nabii Musa juu ya kwamba yeye bwana mkubwa sana, ni kweli bwana mkubwa, lakini mzee Adamu katangulia tu. Mzee ni mzee tu, hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Mzee ni mzee tu. Wewe soma usomavyo, lakini huwezi kuwashinda mashekhe, kwa sababu kwanza ilmu zetu sisi za sasa hazina takwa, hakuna ucha Mungu shekhe. Wewe utashindana na mashekhe wale akina Sheikh Muhammad Ayub, akina Sayyid Hussein Badawi, wakati zinapigwa zile vile vitu vinapigwa, mimi namkumbuka alikuwa rafiki yangu Sharif Sayyid Hussein Badawi. Nilimwambia Sheikh Kidago, yani kama yupo yule mzee, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Sayyid Hussein Badawi. Ndo sharifu namba moja, mpenzi wa watu, yule ni namba moja. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema inshallah. Sasa huwezi kushindana na wale watu walikuwa wanakesha Sheikh, sio wanakesha ngomani au kwenye taarabu au kwenye muziki. Subhanallah, walikuwa wanakesha kumtaja Mungu. Sasa ukimtaja Mungu unakuwa karibu na makhudami, khudamu rahmani, si ndo malaika wanakuwa karibu na wewe. Sasa wale ni auliya Allah, ndugu zangu, wale mashekhe wetu wa zamani. Sasa wewe ukishindana nao wale, iko siku utapata aibu tu, utapata aibu. Sheikh Hassan bin Amiri mimi mjomba wangu, manake yule mke alozaa naye wale watoto, yule Bizabibu, mi shangazi yangu. Sasa wanafunzi wake pale Dar es Salaam walimfanyia fitna kwa baba wa taifa. Akafukuzwa, wote walipata aibu. Lakini sikutajieni wanafunzi wenyewe, sikutajieni hata mtu mmoja. Jazakallah, asante. Mungu akujalie wake wanne inshallah. Mabwana, sio kukaa na mke mmoja ndo uhodari, tuelewane vizuri hapa. Kama nafasi inaruhusu using'ang'anie mke mmoja. Wake uwe nao wawili. Asante bwana, asante bwana. Bwana inaelekea napenda kuona wake wanne.
Nimesema kama nafasi inaruhusu. Maana usiende huko ukasema yule shehe bwana wa Rufiji katuambia tuoe wake wanne, mke wangu yule shehe wa Rufiji hafai yule. Kweli hafai? Yaani unanifanyia fitina kwa mkeo. Mimi sijakulazimisha. Mimi nimekwambia kama hali inaruhusu. Usikurupuke tu. Ukija kusaidiwa mimi sipo. Yaani ndugu zangu hapa naomba mnielewe. Sio kusaidiwa kitu kingine chochote, dagaa. Kabisa. Jazakumullahu khair. Asante bwana. Asante. Asante. Asante bwana. Inshallah khair. Kwa hiyo ndugu zangu tunarudi katika maudhui. Jazakallah. Tunarudi katika maudhui. Manake huyu shekhe wa mwisho huyu, baada ya kuteremka huyu napanda mimi, kanivuruga kichwa. Ndio maana ukaona hata mada yangu tena siwezi kuiongea. Nilikuwa na mada kabisa nataka kuongea, lakini inshallah nitaiongea kesho kama tukiwa hai. Akanivuruga sana. Mabwana wakubwa, ndugu zangu, Mungu ana siri kubwa kwa watu wake. Mawali ndo wamo umuhumu. Mawali sio malaika peke yake. Mawali ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, wanaweza kuwa katika watu, ndo katika sisi humu humu. Inna Allaha akhfa waliyahu fi ibadi, hakika ya Mwenyezi Mungu kamficha walii wake katika kundi la waja wake hawa hawa. Fala tahqiranna ahada, usije ukamdharau mtu yoyote Sheikh. Sasa hawa watu wameshughulikia dini ya Mungu miaka yao yote Sheikh. Sasa wewe ulete dharau kwao, unatafuta balaa. Ndugu zangu, tuwapende sana mashekhe. Mashekhe tuwapende, hasa wale walikwisha tangulia mbele ya haki. Wale ndio wametuonyesha dira na mwelekeo. Tuwapende wale, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu maghfira, tuwaombee rehema za Mwenyezi Mungu wale mashekhe. Ukiwapenda mashekhe ndio umempenda Bwana Mtume Muhammad, na ukimpenda Bwana Mtume Muhammad ndio umempenda Allah, na ukimpenda Allah wewe ni katika min ahli aljanna, katika watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Peponi kila Ijumaa Idi, Sheikh. Peponi kila Ijumaa Idi, sio hapa duniani Idi mwaka mpaka mwaka. Peponi kila Ijumaa Idi, Sheikh. Mungu atawakusanya watu katika kiwanja kinaitwa Buqatul Hamdi, kiwanja kikubwa hicho, ukubwa wake kama dunia. Siku ya Ijumaa, kila Ijumaa anawakusanya Mungu watu wake hapo, wale wa mwanzo na wa mwisho, waliobahatika kuingia peponi. Mwenyezi Mungu ajalie sisi na wazee wetu na vizazi vyetu tuwe ni katika watu wa peponi. Alafu Mwenyezi Mungu atawauliza waja wake pale, atawapa vinywaji, vyakula ambavyo hawajawahi kuvila tangu wameingia katika pepo, vingine kabisa. Maana Mungu ni fundi wa kila kitu. Wa huwa bikulli khalqin wa huwa bikulli khalqin alim. Kila namna ya uumbaji au kila namna ya kufanya kitu yeye ni mjuzi zaidi. Alafu atawauliza, ya ashab aljannati hal raditum, enyi watu wa peponi, kwani mmeridhika? Watu wa peponi watasema, ma lana alla narda waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Kwa nini tusiridhike? Umetupa vitu ambavyo waja wako wengine hukuwapa, wengine wanasota jahannam huko, sisi umetunusuru na moto, umetuingiza humu, kwa nini tusiridhike? Atawauliza, hal u'tikum afdala min dhalik, hivi nisikupeni kitu kingine bora kuliko pepo na vilivyomo? Hapo watatizamana Wao kwa wao watu wa peponi. Manake kuna majukwaa manne. Jukwaa la kwanza wanakaa manabii na mitume, jukwaa la pili wanakaa ashuhada, mashahidi waliokufa kwa ajili ya kutetea dini ya Mungu. Mabwana sio hawa sasa mujahidina wa kikweli kweli, sio watu wa siasa, hapana. Hawa sasa hivi hawa watu wa siasa, mujahidina sio kuua watu ndio uwe katika mujahidina. Mujahidina ni wale watu walomnusuru Mtume Muhammad mpaka kiyama wapo, lakini sio hawa wanaoua watu bila sababu yoyote. Nimeongea na mzee mmoja Msumbiji huko, ananiambia eti wamekuja wanajiita mujahidina, wakampiga risasi mtoto mchanga. Mamake alipolia wakaenda wakakata na kisu nyama, wanamlazimisha kula yule mamake nyama ya mtoto wake mchanga, wanamlazimisha kula, na akikataa wanamwambia watamua. Haya, mujahidina hao kweli? Hebu tutumie akili, hao mujahidina kweli? Watu wa dini hao? Ya, kwa hiyo kuna watu kazi yao kuichafua dini ya Mungu, kuwachafua watu wa kheri, sio hao. Kwa hiyo nafasi ya pili ya mujahidina, na nafasi ya tatu alulama, wanawachuoni wacha Mungu, na nafasi ya nne ndo Waislamu sisi wa kawaida. Peponi hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Buqatul hamdi fi wasat aljanna, iko katikati ya pepo hiyo, hicho kiwanja. Basi Mungu atawauliza, hal u'tikum afdala min dhalik, nikupeni kitu bora kuliko pepo? Wakitizamana wao kwa wao, basi Mwenyezi Mungu atawaambia radhitu ankum fala askhatu ba'dahu abada, kuanzia leo niko radhi na nyinyi, sitokukasirikieni milele. Jamani, kutokasirikiwa na Mungu si bora kuliko hata pepo? Watafurahi watu wa peponi. Atawaambia hal u'tikum afdala min dhalik, hivi nisikupeni kingine bora zaidi kuliko hicho? Watashangaa, kitu gani tena? Basi fayakshifu alhijab, Mwenyezi Mungu atayaondosha mapazia. Fayandhurunahu jalla jalalu, watu watamwona Mungu peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tumuone peponi inshallah. Si ndio ile Mtume katufundisha, warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Watu watamwona Mungu, akili zitapotea Sheikh, yani watalewa kwa uzuri wa Mwenyezi Mungu, watalewa subhanallah, watapoteza fahamu. Ndo hapo yani wamesizi kama wale jamaa wanaopiga vitu wale jamaa hatari sana. Ila wale nao wale wana mambo wale kama unakaa nao unawafikishia neno la Mungu wanakuelewa wale. Inafaa tuwe karibu nao wale jamaa wale watu wazuri wale. Sema vile vitu ndo vibaya. Watu wazuri wale. Unajua mmoja alifanyaje? Kahangaika akakosa pesa ya kununua kile kitu. Basi akanyanyua mikono mbinguni kama anamuona Mungu. Akasema, Mungu wewe ndo mwisho wa yote ujue. Yaani mimi hapa watu wote wakikwama wanarudi kwako. Mimi hapa nimeishiwa, sina kitu kabisa. Sasa nilikuwa nahitaji nipate 500 tu, yani 5,000. Nikishapata ile 500 ile, yani mmoja anamtoa sadaka, yani 1,000 atatoa sadaka. Mimi leo sielewi ya Rabbi. Basi Mungu Bwana anawasikia watu wake. Kufika mbele kidogo kaokota 4,000 Sheikh. Kaziangalia. Nakushukuru bwana, umenipa 4 au ile moja umekata juu kwa juu.
Sana wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa peponi watapoteza fahamu kama hawajamaa. Ndipo Mwenyezi Mungu atawaambia, ya ibadi irfa'u ru'usakum, enyi waja wangu nyanyueni vichwa vyenu. Huna laisa makanu la ibada, hapa sio sehemu ya ibada, ni sehemu ya kustarehe. Ndo akili zitarudi, watakaa sawa. Basi watu wa peponi hawataki chochote zaidi ya kumwona Mungu Ijumaa. Yaani vitu vyote wanavisahau, wao wanataka kumwona Mungu tu. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Na mambo ya jeuri jeuri tupunguze. Jeuri jeuri, kudharau watu, watu wengine watu wakubwa, ukiwadharau linaweza kukufika baa shekhe. Akupeni mfano, yani mfano Sheikh Yusuf Kidago ndo sababu, kama alivyosema ndugu yangu pale, sababu ya sisi kuwepo hapa. Katuleta Mwenyezi Mungu kweli, lakini sababu Sheikh Yusuf Kidago ndo katuleta tuje kumtaja Mungu na mtume hapa. Sasa mtu anawaita watu wanamuitika kama hivi, alafu wewe ukafanya kibri, ukafanya jeuri, unafikiri Mungu atakuachia sasa? Unaweza kwenda kulalamika kwa mganga, yaani babu nitizamie bwana, mimi sielewi, kila kitu kimevurugika, kila kitu kimevurugika, umejivurugia mwenyewe. Wewe unawadharau watu wake Mungu, watu wakubwa atakuacha? Hawezi kukuacha. Hata huyu shekhe wetu, mufti wetu wa Tanzania, mtu mkubwa, manake hivi juzi alifanya kitu cha kihistoria. Alikuwa anawaambia Waislamu kila Ijumaa wamswalie Mtume mara 1000. Korona ilipotea. Ilipotea haikupotea? Ilipotea shekhe. Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika mambo yake. Na Mwenyezi Mungu amjalie afanye hivyo hivyo, awaunganishe Waislamu wawe kitu kimoja. Zamani tulikuwa tunaichukia sana BAKWATA. Lakini sasa hivi kidogo tunaanza kuipenda kwa sababu inajaribu kuwakusanya Waislamu kwa kitu kimoja. Jazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atulipe kheri sote. Na kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie tuwe katika waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekuwa na kawaida ya mihadhara hii ni ya siku 10. Leo, jana tulisema heavyweight, lakini leo ni heaviest, si ndio? Weight, kama kwenye lugha inakubali hiyo. Kwa kawaida mwisho tunafanya mukhtasar wa darasa zilizotolewa ili watu watoke na kitu kamili. Kwa dakika chache.